Wananchi oye! Simba kainama, Yanga kamtia konde.
PTV Tanzania.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Kama kawa.
Bwana, kuona kama leo mashabiki wa Yanga mmekuwa mmejiamini sana.
Ndio, sisi washabiki wa Yanga muda wote tuna vibe muda wote.
Kitu gani ambacho kinawafanya mashabiki wa Yanga waonekana kama wanajiamini sana kwenye hii mechi?
Yaani mashabiki wa Yanga lazima tujiamini kwa sababu sisi, kwa hiyo lazima mwanaume awe anajiamini.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kinawapa jeuri kuhakikisha kabisa hii game ya leo pale uwanjani?
Yaani kinachotupa vibe kwa sababu sisi tuna chachu kucheza kimataifa.
Angalia kikosi chenu cha Yanga, labda mchezaji gani ambaye unahisi kabisa ataenda kuleta maafa hapa?
Molinga anawamaliza.
Hapa juzi kati, juzi tumeona Manara na msemaji wenu nani Antonio Nugaz wakiwa kama kuna maneno mengi sana wakiwa wanatambiana sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii unaweza ukaiongeleaje hao watu wawili ambao wote ni watu ambao wanahamasisha vizuri sana mashabiki wa pande zote mbili kuzozana kwenye media, kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, kuzozana ni vitu vya kawaida kwa sababu sisi ni watani. Watani kawaida yote muda wote waga ni utani. Kwa hizo ni tambo tu za kuwafanya kwa motivate washabiki waweze kujitokeza kwa wingi uwanjani. Kila mtu anaamini kitu chake, kama tunavyo sisi wana Yanga tunavyoiamini Yanga na Haji Manara anavyoiamini Simba. Kwa hizo ni mbwembwe tu za kuhamasisha washabiki waweze kufika uwanjani.
Yes.
Mashabiki wana kiu sana na jezi mpya. Hii ikoje?
Once itakapokuwa imekuwa tayari tutazindua, na tutakapozindua basi watu wataona jinsi gani inavyoingia sokoni. Lakini kwa jezi ambayo iliyopo sokoni sasa hivi waendelee kusupport na kununua kopi zilizosalia ili itakapokuja mpya basi iwe lile ambalo lilokuwa ndani limekwisha, tuanze na jipya. Naamini very soon enough inshallah, kati ya kesho na kesho kutwa tunaweza kichochote kikatokea muda wowote. Kwa hiyo acha tusikilize uongozi kutoka kwa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola pamoja na mdhamini wetu Brand Chapa GSM ambao wao ndio official kit supplier na producer. Yes.
Mwangola amekuwa gumzo sana kwenye mitandao. Hebu sema kidogo kwa sababu niliona Arnold Kayanda anajaribu kutafsiri kile unajaribu kueleza wakati umempokea airport.
Umaarufu ni kwamba katika chochote unaangalia kipi tutakifanya kita trend na kipi Watanzania wanapenda. Kwa hiyo unacheza na ule upepo watu wanaopenda. Yes.
Umechukuliaje kitendo cha kwamba umetafsiri wewe Kireno pale alafu Arnold Kayanda akaweka ile clip yako alafu kazungumza kwa chini anasema kajaribu lakini tafsiri sahihi ni
Chochote you have to make something interesting. Bas. Kitu tukivutie. Ndio maisha.
Hakuna mtu alitegemea kama, kwa sababu kila mtu alivyosikia Kireno pale waandishi na
Ni sahihi kwa sababu nilitumia hii nini inaitwaje Google Translator wakati anaongea na unajua unasikia. Kwingine una kwamba hapa sio sahihi, sio sahihi, kipi ndio sahihi? Let's make it happen. Kikubwa we need a fun moment na maisha yanaendelea.
Mimi nimejiuliza Kireno umejifunza wapi mzee?
Twende swali jingine. Na nawataka wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans wa feel kwamba Jumapili ndio siku ya kuonyesha wengine ambao wameshindwa kuujaza, sisi tukaujaze uwanja. Yes.
Ikitokea uwanja umejaa, kuna alternative yoyote ya watu kuweza kushuhudia kwa karibu na eneo hili hapa kinachoendelea ndani?
Tuombe Mwenyezi Mungu tu kwanza. Tuombe Mungu kwanza ujae, alafu sisi ni vijana, unajua ile quick reflection ya jambo na kuweza kufanya kilicho bora, unaweza ukafanya tu. Kikubwa ni kuangalia kwamba hapa kinachotakiwa ni nini na watu wanataka nini na wako wangapi, basi tukaangalia nini cha kufanya cha mbadala ili kuweza kwenda na ile pesa ambayo imejitokeza. Kikubwa tuwe pamoja. Naamini msimu huu utakuwa bora kwetu, naamini, shaka sina. Safari hii sitatumia nguvu kusema, nitasema neno moja, statistics, magoli na nini. Tuombe Mungu, naamini kabisa inshallah msimu utakuwa mzuri. Wapi sana.
Wananchi oye! Simba kainama, Yanga kamtia konde.
PTV Tanzania.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.